Yes, mchezo umemalizika. Yes, ni Young Africans magoli 3 dhidi ya Singida Fountain Gate, na hapa niko na Clement, wanamuita Clement. Tazama magoli yake hapa bana, hatari. Movement za leo zilikuwa nzuri sana ndugu yangu.
Yeah.
Hongera sana kwa performance nzuri.
Shukrani.
Niambie, assist mbili kwenye mchezo mgumu kama huu, katika hali ya hewa ngumu kama ile, mvua, imewezekana vipi leo?
Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia kinachosaidia mpaka mtu unatoa labda assist mazoezi. Ya mazoezini tunafanya sana hivyo vitu na mwalimu anatuelekeza kama wewe hupo kwenye nafasi ya kufunga, basi mwangalie mwenzako ambaye yuko kwenye nafasi nzuri na kuweza kumpatia pasi na kuweza kufunga. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunalifanyia mazoezi na nashukuru Mwenyezi Mungu leo nafasi ambazo zimetokea sikuweza kufunga, ila nilikuwa na uwezo wa kuassist na nimeassist.
Leo umeassist kwa watu wawili. Assist ya kwanza kwa Ki Stefan Aziz, lakini ya pili ni kwa Pep Guede. Tuanze kuzungumzia hii assist ya kwanza ambayo umeassist. Niambie movement, namna ambavyo ulikuwa unanusa hatari kwamba safu ya kiungo ya Singida inaweza ikakosea na wewe ukafunga.
Assist ya Azizi, cha kwanza assist sio mtu mwenye speed sana. Azizi ni mtu ambaye anapenda kupokea kwanza mpira, ni mtu ambaye ana control kubwa, ni mtu ambaye anaweza kupokea mpira mguuni na kufanya chochote. Kwa ule muda nakimbia, niliangalia mbele hakuna, yani nakukimbia hakuna mtu ambaye naenda labda kukutana naye. Zaidi zaidi ilikuwa ni mimi, kama nina uwezo wa kupita niende nikafunge mwenyewe, lakini nikaona ni mabeki wako wengi na siwezi kupita. Ila nilimuona Azizi amekaa katika nafasi nzuri, kama uliona nilimpa alafu mimi nikakimbia. Ya, lakini yeye ana uwezo wa kutuliza mpira na kuangalia na kupiga. Lakini ile nilivyompa hata hakutuliza, yani alituliza tu then akapiga. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza yeye ana uwezo kwanza, ana mashuti, ana uwezo wa kufanya vile vitu. Yani sio mtu ambaye ukimwachia space tu ndogo anaweza akakuadhibu, na ndio kitu alichofanya, na umeona amefunga goli zuri sana.
Hivi mnavyofanya huwa mnafanya mazoezini ama kuna wakati inatokea kuwa maturity ya mchezaji na namna ambavyo anausoma mchezo?
Sometime ni vitu ambavyo uko navyo wewe mwenyewe, lakini asilimia kubwa ni vitu ambavyo tuna train mazoezi. Ya, ukiona kuna sababu kama ulivyoona ile sehemu ni gap ambalo lilikuwepo. Kwa hiyo nilivyoona gap nikaona na uwezo wa kwenda, nikaenda. Then nikaona hapa nilipofika uwezo wa kwenda sina, ikabidi nitoe pasi kwa Azizi na yeye pasi ile alifanyia kitu muhimu na kitu hatari.
Kitu hatari kabisa, bonge moja la shuti, pengine unaweza tukahesabu miongoni mwa magoli bora kabisa. Sawa. Kuna goli la pili nataka hapa unichambulie hapa. Goli hili la Pep Guede. Sogezee pia ulitazame. Hapo ulikuwa na nafasi wewe. Ulifungua. Hebu nielezee hii movement.
Hiyo movement kama unaona Guede alikuwa na mpira, then mimi nilikuwa nyuma yake kama umeona, then mimi nimetoka, nimekimbia nyuma yake, na uzuri yeye akaniona na kimbia vizuri kwenye eneo zuri. Mimi nilipofika mwisho nikaona, yani nilivyotupa macho ndani hakuna mtu ambaye alikuwa, kwa hiyo ikabidi nistopishe mpira then nipige V pass. Na ni kitu kizuri ambacho sisi wenyewe huwa tunakitumia sana. Kama unaangalia magoli yetu huwa tunafunga sana kwenye kutumia V pass. Kwa hiyo nilivyoangalia tu, nilivyoinua macho nikaona Guede, Azizi wote wamekaa kwenye nafasi nzuri. Ya, ikabidi nitumbukize mpira.
Kwa hiyo ukaitupa pale.
Kwa hiyo shukuru Mungu na Guede yuko vizuri kwenye vichwa. Akatia kamba.
Bwana, bila shaka amelitendea haki ile assist yako.
Leo kiukweli assist zote zimetendewa haki na zimekutana na wanaume.
Sawa. Clement, performance nzuri. Kila siku tunavyozidi kukuona tunakuona wa tofauti. Amewahi kuzungumza president wa Yanga, post akaandika the present and future, akiappreciate kile ambacho nakiona na anaona future nzuri. Lakini meneja habari na mawasiliano Ali Kamwe amewahi kuzungumza kwenye miongoni mwa mahojiano yake aliyofanya, anapenda kuona kila siku venye unakuwa, yani tofauti, yani Mzize wa leo tofauti na wa kesho. Hii inachagizwa na nini?
Kikubwa ni mazoezi na vile vitu unavyovipata kwa watu. Kama hiyo umeshasema president, ushasema Ali Kamwe.
Uliona kwanza ile president eh?
Ya, niliona na mimi mwenyewe nilipia pale.
Uli comment pale.
Ya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wao wanaviona kutoka kwangu, na mimi nikipata yale maneno mazuri, Yani ananipush na mimi kufanya kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo najituma kwenye mazoezi ili niweze kutoa kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo nishukuru Mwenyezi Mungu ya kuwa nafanya mazoezi kwa jitihada zote ili kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu mwalimu anapokupa nafasi anahitaji uonyeshe, na ameona mazoezini una kitu, na ndio maana amekupa mechi. Kwa hiyo wewe anapokupa mechi basi muaminishe kwa kweli nahitaji hii nafasi na nahitaji kuendelea sehemu niliyopo au kufika sehemu nyingine zaidi ya hapa.
Mimi nashuhudia Mwalimu Musa Ndao ni miongoni mwa watu ambao huwa wanakuwa na wewe kwa ukaribu sana. Huwa anakuambia nini? Kwa kuwa yeye aliwahi kuwa striker zamani.
Yule alishawahi kuwa striker zamani. Na akiona mikimbio yangu haipo sahihi ni lazima aniite kuwa unakosea. Ya, hebu fanya hivi, fanya hivi, kwa sababu na yeye alishacheza hiyo nafasi. Kwa hiyo napata kitu kikubwa pia kwake na napata pia kitu kikubwa kutoka kwa Coach Gamondi. Ya, ni mtu ambaye ananielekeza na anasema punguza pressure. Wewe ni mtu ambaye unapanda, yani mdogo mdogo. Siku zote huwezi, hata maisha huwezi kwenda Lazima uende na
haraka. Kwa kauli kubwa Gamondi anakuambia mzee wangu shusha kidogo tempa.
Yani wewe usiwe na pressure. Ile vitu watu wanaongea lazima wataongea kwa sababu watu wana uchungu na timu yao. Lakini visikuingia akilini na visikukutie pressure. Mimi Nakupa nafasi, onyesha kile ulichonacho, then una improve kila siku unapopata nafasi onyesha kile kitu.
Vikakusimamisha.
Then naamini utakuwa hata yeye mwenyewe ananiita hivyo hivyo future.
Mwenyewe anakuita future. Hii bwana ni exclusive mwananchi. Kumbe kuna jina Mwalimu Miguel Gamondi anamuita bwana Clement Mzize kwamba future. Mwananchi, bila shaka future na wewe una imani nayo. Mchezo wa leo ulikuwa mgumu sana. Shuhudia kuna mchezo hapa wa CCM Kirumba uliwahi kuuamua wewe dhidi ya Kagera. Pigwa kipindi kile unaweka mashine katikati. Clement na CCM Kirumba kama tayari combination imekaa. Uwanja una uwezo.
Mazingira yanafanana. Hata ile mechi ilikuwa hivi hivi na mvua. Na ya leo iko na mvua. Kwa hiyo leo sijafunga, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ni assist. Kwa hiyo ni mmoja wapo pia nimefunga vile vile, kwa sababu ukitoa assist ni kama pia wewe umehusika kwenye goli lile na wewe unahesabiwa, kwa sababu assist pia zinahesabiwa siku hizi. Huyu ana assist ngapi?
Kwenye rekodi wanaweka.
Wanaweka.
Hii ni assist zako za mbili za leo ngapi?
Inakuwa ni 5 au 6.
Okay.
Kitu kama hicho.
Bwana hongera sana.
Shukrani sana.
Sawa. Performance nzuri, tunaelekea kwenye michezo ya dabi na michezo ya kumaliza ligi. Una lipi la kuzungumza na wananchi?
Kiukweli wananchi kama walivyoona kitu cha leo, tunawasihi sana siku ya tarehe 20 wajitokeze kwa wingi, tuje kuwapa burudani. Sisi ndo wananchi na sisi ndo wachezaji wao na sisi ndo tutakao wapa hiyo furaha siku ya tarehe 20. Kwa hiyo tunawaomba sana waje watusapoti wachezaji wao. Naamini sisi tukiwaona tunaingiwa na morali mkubwa sana, kwa sababu wao ni wachezaji wanaita wa 12.
Wachezaji wa 12.
Wachezaji wa 12. Kwa hiyo tusipowaona wao basi na mimi mioyo inafifia, lakini wao tukiwaona uwanjani na ile wanavyotushangilia basi na sisi tempa inazidi kuwa kubwa na tunafanya vizuri, na naamini katika mchezo huo tunaweza kupata ushindi tena.
Bwana shukrani. Kuna mchezo ule assist mbili.
Pia ni assist mbili pia. Kwa hiyo kama nili assist basi safari hii naweza
Usimalizie. Kila la kheri ndugu yangu.
Shukrani sana.
Bwana mwananchi, endelea kufuatilia Yanga TV. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, Clement Mzize hapo umemsikia Mbenya amezungumza. Mwenzangu ni Frank Mpelumbe. Kwa heri.
Only on Yanga TV.